Bwana apewe sifa. At least mama apate hata shilingi 500 atupe kwa chikwacha. Si wewe unaona bei ya unga yaani hata nyanya, hata kitunguu, hata always. Mayo. Hey, si haifai hivyo, si ndio? Inafaa vitu zingine za mama, maana manager ni anajua maneno ya juu. Baba kazi yake ni atoe pesa kulipa nyumba, si ndio? Lakini ya vyakula ngoja ikiwa kwa meza. Hiyo ni maisha ambayo inaendelea. Si wewe mzee unaenda kwa shopping, hapana. Patie mama pesa enda fanye shopping. Abaki na change 200, 500 aingiza kwa chama. Na hiyo chama italeta vikombe kwa nyumba. Hiyo chama atakununulia hiyo kabokusa. Hiyo chama itanunua kwa kasokisi. Hiyo chama itanunua nini? Bed sheet, si ndio? Sunday, yes. Roho Bwana anasema kwamba mama, Mungu anasema kwamba nikuombe sana. Niko katika boma lenyu penye umezaliwa. Mungu anasema tuombe sana kuhusu mama mzazi. Mama yako mzazi ako wapi dadangu?
Ako nyumbani.
Kama Mungu ananiambia kwamba niombe sana mama huyu, kwa sababu ninaona kuna katika mama huyu inamsumbua sana. Masukumo kwanza magonjwa, mtu amemsukumia ugonjwa, mtu amemsukumia huyu mama kukaa na kukatanga maneno kwa watoto wake.
Ni ukweli.
Roho Bwana amesema siku ya leo tunaomba, Bwana anaondoa, Mungu analeta uzima, analeta ushindi na anaenda kutenda makuu. Sema aende afunguliwe katika Bwana